Kimbia riadha na walimu wetu wawili, Mwalimu Pasco na Mwalimu Desta, ndo tunakimbiaga nao riadha. Leo tukiwa tunakimbia riadha, ndo tukakimbia kutoka Chalangwa Secondary School mpaka Itumba. Tulipofika pale Itumba, tukawa tunataka kugeuza ili kurudi shuleni, ndo gari likatuvamia kwa nyuma.
Madereva wanatakiwa kufata sheria za usalama barabarani, lakini pia watu wote wanaofanya jogging barabarani ikiwemo na wao wanafunzi pamoja na watu wengine ambao sio wanafunzi, nao pia wanatakiwa wafuate sheria za usalama barabarani. Wanatakiwa wawe na mtu mmoja mbele akiwa na bendera na mwingine nyuma akiwa na bendera, lakini pia wawe wamevaa vile viakisi mwanga ambavyo vitakuwa vinamsaidia dereva akiwa mbali awe anaweza kuwaona. Gari hilo ambalo ni basi limegonga wanafunzi wa shule ya sekondari Chalangwa. Baada ya ajali hiyo kutokea, dereva alikimbia. Bahati nzuri dereva anafahamika kwa majina na jitihada za kumtafuta zinaendelea, na tutajitahidi kumtafuta mpaka tumpate ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Katika wilaya ya Chunya ni marufuku wanafunzi kukimbizwa mchaka mchaka barabarani, na hii ni marufuku kwa wilaya nzima. Wengine wanakimbia bila tahadhari. Kwa hiyo wale wote, vikundi vyote, ni marufuku katika wilaya ya Chunya kutumia barabara kuu. Serikali tutagharimia matibabu kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho.
12 ya asubuhi tumepokea miili ya wanafunzi mitano, ambapo wa kike ni mmoja na wanaume wanne, na pia tukawa na majeruhi watano. Katika hao watano, wa kike ni wawili na wa kiume ni watatu, na hali zao zinaendelea vizuri, wana michubuko tu ya kawaida.